Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika nawaqidh al-udhu, yanayoharibu udhu, na leo itakuwa ni mwendelezo na mkamilisho wa sehemu yetu ya pili, yale ambayo yanayoharibu udhu. Ndugu zangu Waislamu, vile vile kullu ma kharaja min as-sabilain, yanayo au miongoni yale ambayo yanayoharibu udhu ni kila kinachotoka katika tupu mbili, ikiwa ya mbele au ya nyuma, ikiwa ni kitu cha kawaida tulichokizoea kama haja ndogo au haja kubwa au upepo au ghair mu'tad, au si kitu cha kawaida kimetokezea tu ghafla, kwa mfano kutoka na wadudu, yani minyoo au kijiwe au mfano wa hilo. Kwa hivyo vitu kama hivi na mfano wake vimetoka katika sehemu moja katika hizi mbili, ya mbele au ya nyuma, basi huhesabiwa kwamba ni najis na inaharibu udhu. Jambo jingine, khuruj ad-dam, kutoka na damu, na hii ikiwa damu imechupa pahala pake, wanaita ad-dam al-masfuh. Ad-damu al-masfuh ni damu yenye kuchurizika, imetoka hapa ikaenda sehemu nyingine, kiungo chengine au pahala pengine. Kwa hivyo damu hii huhesabiwa kwamba ni damu najis au anaita damu masfuh. Ndivyo alivyoisifu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, au daman masfuha, au damu iliyochuruzika, vile vile ni najis. Ndugu zangu Waislamu, vile vile zawalu al-aqli, kutoka na akili na fahamu. Zawalu al-aqli au tamyiz, umetoka na akili kabisa au fahamu imekutoka kwa muda fulani. Kwa hivyo ikiwa kwa njia ya kulala au kwa njia ya kulewa au kwa njia ya kughumiwa au ya upumbavu au mfano hayo, ambapo binadamu la yash'uru, hawezi kuhisi kabisa, bima yakhruju minhu, kile ambacho anachokitoa kwake yeye, basi hii hisabiwa kwamba akili yake imetoka na fahamu yake. Kwa hivyo udhu wake itakuwa hawezi kusihi. Vile vile ndugu zangu Waislamu, kumalizia kutoka alqai na matapishi, ukatoka na matapishi au kucheua na hali ya kuwa umetia udhu, basi udhu wako utakuwa umeharibika. Man qaa au qalasa falyatawadda, atakayetapika na hali ametia udhu, au qalasa au kenda, yani kucheua, basi falyatawadda, ende akatawadhe. Kuonesha kwamba udhu katika hali kama hii, na umetoa kitu ndani ya tumbo lako kikavuka mpaka katika mdomo na hukuweza kukizuia na hali una udhu, basi udhu wako itakuwa umeharibika. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio miongoni tuliyoyakusudia kuyaorodhesha na kukwambieni katika nawaqidhu al-udhu, yanayoharibu na kutengua udhu. Wallahu a'lamu wa ahkam.